Elewa, tunawategemea kwa mawazo yao, pia tunawategemea hata katika mambo ya kusuluhisha. Sometimes kama sisi vijana naweza tukawa tumekorofishana, labda tunawategemea kama hao wazee kutujenga, kutuweka sawa, lakini mawazo ya kisanaa kutupa pia tutamisi vitu vingi, yeah.
Pia huu msiba katikati hapa tu juzi tu tumetoka kumpoteza Dida, lakini leo umempoteza tena Pembe. Imekuwa ni kama mfululizo wa matukio kutokana katika tasnia, ni watu ambao wapo tu kwenye tasnia. Unafikiri kuna kwa kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia?
Msanii ni binadamu kama binadamu wengine, tofauti kwa sababu msanii anakuwa na jina, lakini binadamu tunakufa kila siku. Tofauti kwa sababu msanii akifa anaonekana na jina, anaonekana kama wanakufa wengi, kumbe hamna. Kila siku binadamu lazima nasikia bwana huko fulani kafariki mtaani, nadhani unajua hilo. Tofauti kwa sababu msanii anakuwa ni maarufu tu, lakini msanii naye ni binadamu tu. Kwa hiyo kufa ni sehemu moja, hiyo ni lazima, maana wanasemaga kifo ni ibada.
Kwenye tasnia pia tunajua nyewe mnashirikishana pia, kuna kazi ambayo mlishategemea kushirikishana mbele ya safari, au kuna kazi ambayo hata ipo ambayo ishawahi kushutana mkategemea kutoa hapa mbele ya safari kidogo?
Mzee wangu mimi nishafanya naye kazi kwanza ya kwangu pia inaitwa Four Twins, nilishafanya naye ni muda mrefu, alinisapoti sana mzee wangu kiukweli, lakini pia tushacheza kazi tofauti tofauti kwa Liliami pale, umeona eh? Na kuna kampuni moja sasa hivi imekufa inaitwa MT, pia nilifanya naye kazi pale. Nilifanya naye kazi nyingi mzee wangu.
Kuna baadhi ya watu ambao pia hawakuweza kumjua Pembe kwa undani zaidi, unawaambiaje kwa kumalizia?
Sina cha kusema, lakini kikubwa mimi niseme tu tumwombee, lakini alikuwa ni mtu mzuri kwa kumzungumzia, alikuwa ni mtu wa ushauri, ni mtu ambaye ni mkweli, umeona? Japo amekufa, wanasema mtu akifariki unakuwa ndo unamzungumzia kwa mazuri, lakini kiukweli unajua mzee wetu hata skendo alikuwa hana, wewe unajua hilo eh? Na wanasema ili uwe star lazima uwe na nidhamu. Umeelewa? Kwa hiyo mzee alitunza kweli kabisa heshima yake na mpaka hivi Mungu anavyomchukua mwenye ameondoka na heshima yake kiukweli. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuiga kile alichotuachia ni nidhamu, kutokuwa na mambo ya maskendo ya ajabu ajabu hivi kama ambavyo wengine wanafanya. Yeah.
Nashukuru sana. Pole sana pia.
Asante sana. Tushapoa wote tupole, tumesha wanasema kupoleka.
Kupoleka. Shukrani sana.